Refresh.
Okay, aside from that, kwa upande mwingine tuko na Tunda Man. And it's been a while, I know, right? Hatujamsikia kwenye muziki, lakini pia interviews nini, kupiga naye story. Lakini leo tupo naye kwenye Refresh. Na kitu kimoja ambacho tungependa kufahamu kutoka kwa Tunda Man ni kuhusu ile picha ya TBT uliopost Instagram kipindi una shoot ngoma yako ya yule demu ukiwa na Wolper, Shishi and stuff like that. Ulikumbuka nini mpaka ukaamua kupost ile picha?
Ya kipindi kile ilikuwa hakunaga maisha ya kufake. Yaani ilikuwa ukimwona Jacqueline Wolper ni real, yani yule ambaye unamuona kwenye TV na huku yani hawajatofautiana sana. Yaani ukimwona sijui Shilole yule utakayemuona katika yani unakuta. Kwa hiyo sasa hii yani ndio maana nimeweza kuchukua ma actress star 4 katika video moja. Ni swala tu la kuongea nao, bwana na video yangu, basi kwa nakuja, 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 nakuja. Kwa hiyo nimeweza kufanya vile kwa sababu ilikuwa hakunaga kucheat katika maisha. This time kuna cheating katika maisha. Mtu anaweza kushangaa maisha yake unaona katika simu ya kwenye Instagram tofauti na maisha yake ambayo anaishi kwa asilia. Kwa hiyo hata kumfuata tu kumwomba, huyu nitamwanzaje huyu? Kaposti nyumba milioni 400, mimi hapa haja kukaa tu. Yaani unakuta akitaka kuonekana pia kwenye video anataka vitu vingi, yani nguo, sijui fashion gani imetoka, kwa unakuta ugumu. Lakini kipindi kile ilikuwa ni rahisi kwa sababu walikuwa wako real. Ya tofauti na sasa hivi faking zimekuwa nyingi, mtu anataka kuogopesha watu katika Instagram wakati maisha yake halisi yako hivi.
Okay, aside from that, Tunda Man, wewe ni msanii wa kitambo, you know? You've been there kwenye industry kipindi cha nyuma, mpaka sasa hivi kwenye hii generation mpya bado upo na I'm sure una experience kubwa sana kwenye huu muziki. Kuna tofauti gani kati ya muziki wa sasa hivi na muziki wa zamani?
Kipindi kile kutoka Juma Nature anatembea na mguu Mbagala kule, yani ilikuwa ni kitu ambacho cha kawaida. Lakini sasa hivi huwezi kumuona msanii ambaye amehit kipindi hichi ukamkuta tu anatembea kwa mguu. Bora hata azime gari atembee na gari la watu, lakini at the end asionekane kwamba kachoka. Kwa hiyo zamani ilikuwa watu wako real, hata muziki ulikuwa uko real. Zamani mtu asikie, ndio maana hata ukienda sasa hivi disco zikipigwa ngoma za zamani watu wana feel kutoka moyoni. Lakini zikipigwa ngoma za sasa hivi watu wanacheza kwa sababu ni nyimbo ambayo imehit. Ngoma nyingi za sasa hivi wasikilizaji wanalazimishwa ngoma zisikie. Mtu anasikia ngoma kila saa. Mtu Instagram yani siku nzima kwenye Instagram yuko yeye tu, unakuta kitu kuna hit. Ndio maana kuna vitu vingine, kuna watu wamehit kwenye mitandao, umsikie radio, umsikie kwenye TV, umsikie sehemu yoyote. Yaani kahit kwenye simu. Wapo watu, sitaki kuwataja majina kwa sababu sitaki kuingia uhasama na watu. Lakini kuna watu ambao wamehit kwenye simu tu, yani Instagram watu wamempost, kumpost, kumpost, kawa star kushinda mtu ambaye ana nyimbo 3 au nyimbo 4 ambao anasikia kwenye radio na pia na yupo kwenye TV.
Alright, Tunda Man anadai kwamba muziki unaharibiwa na wanaosimamia muziki, kwamba wanaforce wasanii kutoa pesa ili kuweza kupromote kazi zao. Unahisi inaweza ikawa ndo sababu kubwa kwa nini wasanii wa zamani hawaachii ngoma zao?
Wasanii wa zamani ni wanamuziki kweli yani. This time unakuta watu wengi wanabebana katika media. Sisemi kitu kibaya, lakini ndio maana unakuta kimuziki unakuta tupo tu. Tupo ni sisi tuko, tuweze kushangaa tu watu wanaenda deep sana huko mbele, kwa sababu unakuta kabisa kwamba huyu ana hit kwa sababu Elliot ndio mshikaji wake pale, katoa goma pale, Elliot atalisukuma kule kwenye media, itaenda litapigwa pigwa, mwingine ana followers milioni ataposti, atafanyaje? Sio hiyo zile. Lakini wasanii wa zamani, mimi nilimsikia msanii mmoja wa zamani alipeleka CD, alipeleka nyimbo radio. Jamaa akamwambia basi bwana tafuta milioni ngoma iende fresh. Msanii wa zamani akasema basi kama milioni bwana hiyo ngoma yangu CD yangu irudishe tu nyumbani. Nimemsikia mimi mwenyewe, sitaki kutaja jina kwa sababu nitatoa WhatsApp. Kwa hiyo unakuta mtu kama yule zamani unaweza kushangaa mbona fulani atoe ngoma? Ngoma anazo kibao, yani mimi unasikia, lakini sasa hivi huwezi kutoa ngoma bajeti yako ikiwa ndogo. Kwa hiyo muziki unaharibiwa na watu wanaosimamia muziki. Ya man, mimi nakwambia ukweli, sababu zamani kina Abdu Bonge, kina nani wanasimamia muziki hawatoi hela. Kwenda studio wafanya ngoma kali, naona media ngoma ina hit. Wala haina mbenge mbenge, sio za kwenda sijui hit followers milioni, sio followers, au mna hilo swala. Lakini unakuta sasa hivi lazima ni kwanza ukitaka kutoa ngoma unajipanga kwa, yani ngoma unayo kali, lakini sasa unaanza kufikiria ngoma sio naipelekaje hii ngoma? Mimi kwanza huko hapa ngapi? Huko hata 300,000, huku 400,000, huku 700,000, huku milioni. Unakuta bajeti pale milioni 5. Hiyo kuwapa wana tu wapige ngoma. Unawaza mwenyewe mfukoni na akaunti yako tena milioni 1 200,000. Unaona isiwe tabu. Ngoma ilikuwa likaa ndani. Kwa hiyo unakuta mtu wasanii wakubwa wengi wa zamani unakuta ngoma zao wanaweka ndani kwa sababu wakipeleka media Hata ikipigwa inapigwa siku ya kwanza tu anatambulishwa, after that usikii tena. Kwa sababu kuna mtu ametoa hela anataka kupigwa. Na mtu mpaka anatoa hela ngoma yake ipigwe, ndio maana hajiamini na kazi yake. Mimi kama nina ngoma kali, mimi nakwambia bana utapiga au hutaki. Siwezi kutoa hela kwenye media mpaka na dedi. Sitoi hela kwa mtu yoyote.
Na ni maoni gani ambayo Tunda Man unayo kwa mdogo wako Dogo Janja baada ya kuachana na Irene Uwoya?
Ukitaka kuoa angalia vitu vingi. Mimi sasa hivi siwezi kusema namuoa Wema Sepetu kwa sababu nipate kiki. Ni wewe nikoa watu watanizungumzia. Kwa nimeingiza kitu cha Mungu na nimeingiza ujinga ambao ni yaani kumbe wewe uko unaoa ili upate kiki. Na sisi Waislamu tunasema kuoa ni nusu ya Uislamu. Yaani ukifa hujaoa Muislamu ukishafika miaka 19 20, na maana wewe ukifa unakufa hata nusu ya Uislamu hujafika. Dogo Janja mimi siwezi kuzungumza kwa sababu nilivyoona naoa nikaona kabisa kwamba ana mudu, kwa sababu mimi sijavaa kiatu cha Dogo Janja. Unajua mpaka mtu unaoa na maana unavaa kiatu cha, yaani wewe hapo huyu ndo namuoa, namuweza. Moja moja tu atanisikiliza, atafanya hivi, atafanya hivi. Ukaona kumbe vitu vyote vinawezekana, ndo naoa. Sio kila mwanamke ni mke. Mtume pia amesema sio kila mwanamke ni mke. Kuna wanawake wengine wameumbwa wawe tu wanawake tu waangalie basi. Yaani hao maisha yao yote ni hivyo yani. Yaani huwezi kushangaa yule mtu kaolewa. Na ukiolewa wewe unajua wiki, wiki mbili, miezi, miaka, lakini wataachana. Kwa hiyo kuna wanawake wengine wameumbwa na Mwenyezi Mungu wawe tu mapambo ya dunia, lakini sio kwa mwanamke wa kuoa. Kuna mwanamke type ya kuoa. Kwa hiyo lazima katika mwanaume akiangalia mwanamke wa kumuoa ajue huyu mtu wa kumuoa, huyu mtu sio wa kumuoa.
Refresh.